Yanga Sports Club ndo timu kubwa, na leo sio tamasha, ni sikukuu. Kazungumza makamu wa rais wa nchi, yaani raia namba 2 akitoka Dr.
Kafurahi wenyewe
Mama Samia Suluhu Hassan, anayefuata manake makamu wake anakwambia pamejaa Benjamin Mkapa, pamejaa shamba la bibi.
makamu wake hivi
Hajawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia hii. Aliyofanya hiyo ni Yanga Sports Club, sio mimi.
Maneno ya mheshimiwa.
Maneno ya mheshimiwa. Na nyie waandishi mlivyoambiwa vile mkaenda kule shamba la bibi,
Mimi sijaenda, mimi nataka kuuliza wewe ulienda ukakutaje?
mimi nimeenda na ndani mtiti nje mtiti,
Mwalimu, kweli hayo?
Mungu shahidi, na mimi na leo siku ya Jumapili kusema uongo. Ndani mtiti shamba la bibi, nje mtiti, wamewekewa bonge la pate skini, yani kama kuanzia kule mpaka kule, yani
Hayo maandalizi yalifanyika saa ngapi? Mbona mimi sijaona?
yote jana usiku walifanyika, kwa sababu wananchi jana walikuwa pale Jangwani juzi, si ndio?
Ndio.
Ulimuona Bugatti anawatuliza, anawaambia tiketi zimeisha.
Ndio.
Hii iko ni kiashiria tosha, na serikali naiomba, iko ni kiashiria tosha kuwa wananchi wenye nchi yao Benjamin Mkapa kwao ni ndogo.
Ndio.
Watu kwenda shamba la bibi tafsiri Benjamin Mkapa ni mdogo.
Ni ndogo.
Serikali wajengee Yanga uwanja maalum wa shabiki 500,000 kwa ajili ya kutimiza hiyo haja yao ya mashabiki wote.
Na mnaweza kujaza 500,000 nyinyi?
Sasa hapa watu 60,000, wengine kwa 60,000 nje, hapa shamba la bibi wanajaa 30,000. Sasa tuseme 500,000.
Wewe mwalimu wewe, mwalimu wewe.
Hiyo ndio Yanga Sports Club, timu ya kimataifa.
Yanga mpya
Makamu wa rais amesema timu kubwa katika nchi hii duniani, Yanga Sports Club peke yake.
duniani. Sawa, mwalimu, leo tumeona kulikuwa na shauku kubwa zaidi. Kwanza mmetambulisha wachezaji wenu, wengi wao ni wale wale ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini maingizo mapya nao wapo. Sherehe zilikuwa kubwa zaidi. Prince Dube alipopita pale mkasherekea, Clatous Chota Chama pamoja na Azizi Andabwile. Wewe mchezaji yupi ambaye ulikuwa na shauku naye kubwa sana kumuona siku ya leo hapa?
Clatous Chama, Play Store ya dunia.
Mwamba wa Lusaka, Triple C.
Yule mtu ndio binadamu mwenye thamani kuliko binadamu yoyote, binadamu mwenye maarifa kuliko binadamu yoyote, Clatous Chama.
Usiniambie. Mwalimu. Kwa nini?
Na mimi narudia tena, namba 10 bora duniani na barani Afrika kwa sasa, Clatous Chama, goli 21 CAF Champions League.
Azizi?
Au mimi nazungumza katika timu yangu mimi.
Yanga hiyo.
Wewe tafuta na mtu wako wa upande mwingine ambaye anamzidi Clatous Chama. Ukisema Azizi ipo kwangu mimi, Azizi ipo kwa timu nyingine. Mimi nazungumza Chama namba 10 bora barani Afrika, goli 21 CAF Champions League.
Bora.
Nitafutie wewe ambaye yuko mpaka sasa hivi namba 10 hiyo.
Kwa wengine kule kuna mabaki.
Nenda Pekutau National
Al Ahly.
hajafika hizo level za Clatous Chama, na Percy Tau hajafika level hizo namba za magoli.
Giant huyo Afrika huyo. Hajafika.
Hajafika mwaka wote amechaka CAF Champions League, katengeneza nafasi 5 za kufunga, Percy Tau nafasi 3. Nani bora? Lucas Ribeiro wa Mamelodi ndo namba 10 bora, nakwambia 10 bora barani Afrika. Kashindwa na namba Clatous Chama.
Usiniambie. Kwa kuna makubwa zaidi ambayo mnatarajia huyu kwa chama wenu.
Unaelewa? Chama leo na kaubunda leo mpira.
Wewe.
Yaani Chama amerudi, yani jezi namba 17 amecheza kama kijana under 17, kaubonda mwanzo mwisho. Yaani kuna muda fulani pale alikomba wa kwanza, wa pili, wa tatu au kuona yeye hapo akamwekea Baleke ile.
Mimi sijaona. Hiyo hapa.
Baleke ukagongana pale.
Huyu Chama ambao anamwambia mzee kaja kuishia Yanga, huyu ndo anaweza kufanya mambo yao kwa watu.
Sasa wewe Chama kwa mzee Mzamiru Yassin atakuwa nani kiungo pundo? Au Ngoma atakuwa nani? Chama under 17. Kijana mdogo, sura imekuwa kule ulikuwa unamkondesha. Kule yeyote anacheza kule yeyote sasa hivi wewe muone. Wewe niambie Kibu Denis, Kibu Denis anaonekana babu.
Kumbe mtoto mdogo.
Mtoto mdogo shida kule. Timu haina kambi, timu hakina kiwanja, timu ndo kama vile ndo unavyoona msimamizi wa mirasi ndo anaamua kuwataja familia yake, baba, mama, mtoto, mjomba, shangazi. Timu haieleweki, kiongozi nani? Leo anatoka huyu, leo anapinduliwa, jaribu tena, kesho Mude anakuwa mwenyekiti, Mude anapinduliwa na kujaribu tena, timu vuru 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 vuru, tamani kile timu.
Wewe mwalimu.
Sawa, tuzungumzie sasa dabi ya Kariakoo tarehe 8, maana tayari tumeshawaona nyinyi Young Africa kile ambacho mmekiandaa pre-season, na wao jana wamesema ile mafichoni kule Egypt wameyaonesha hapa dhidi ya APR. Unaona upinzani wa kiasi gani tarehe 8 hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Walicheza first half jana, hawana shoot off target on target hata hii kwa APR nafasi ya pili kuna kombe la Kagame.
Si wameshinda lakini
Unanielewa hoja yangu ya msingi? Yaani Kagame dhaifu. Ligi ya Rwanda nafasi ya 48.
Nane.
48 ligi ya Rwanda kwa ubora.
Ndio.
APR wanatoa jasho, wanasumbuana vile. Alafu niambie ati Yanga Sports Club ndo kutana na wale.
Nyie Red Arrows hawajawatoa jasho leo.
Labda singi. Sasa kuniambia tu jasho Red Arrows, nikwambia bingwa wa CECAFA, yaani Simba, si Azam, si nani.
Walikuwa laini. Wow.
Mkubwa wao ni Red Arrows kwa sababu ni bingwa wa CECAFA, kwa sababu zote ziko na CECAFA.
Na huyo APR ambaye amefika naye hatua ya fainali michuano ya CECAFA mpaka wakaenda matuta.
Nafasi ya pili APR sio bingwa. Mimi nazungumza bingwa.
Ndio.
Unatambulika katika heshima ukiwa bingwa, sio nafasi ya pili. APR nafasi ya pili sio bingwa.
Ndio.
Unasema Red Arrows ameweka historia kwa ni bingwa kombe la Kagame Cup. Unanielewa? Ni mtu mkubwa. Yanga Sports Club ni bingwa. Sisi hatuwezi kucheza na timu za nafasi ya pili, nafasi ya ngapi, sio uzoefu wetu. Sisi tunatafuta bingwa. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Tumetafuta bingwa, tulikuwa tunamtafuta Wydad ametukimbia, amekuja Red Arrows bingwa wa Zambia, bingwa Kagame, kapigwa. Kapigwa sio kupigwa tu, na kapigwa mpira mkubwa mno ambao hajawahi kuona tangu akumbwa kwake. Aitamani maji aitemma. Yaani dakika 15 za mwisho bila refari kupiga filimbi, wale wote wangetoka uwanjani.
Sawa na mwalimu, mimi tutazungumza mengi.
Shukrani.